Mambo vipi? Kama kawaida, huyu ni DJ James na nimekuja na story kama vile nilimshow, kuna story nyingine nataka kumletea hivi karibuni. Okay, na hapa niko na wageni, niko na Waridi
Comedian.
Comedian hapa hivi, na niko na bro hapa hivi, sijui kama utajitambulisha hapa hivi kwa nini. Unaitwa nani?
Yeah, mimi najulikananga kama The HTV.
Ah, okay, sawa sawa.
Yeah.
Okay, Waridi, nimekuita hapa hivi na najua unashangaa kwa nini bwana nimekuita.
Yes. Yeah, nimeshangaa. Unless uniambie.
Okay, mimi nimekuita juu ile story ya huyu bro yetu Jonhcena. Ya ule kijana kuna nilikuwa nimekupigia simu nikakwambia kuna kijana aliniambia fununu akaniambia vile Jonhcena amefanya nini? Venye Jonhcena ameficha fichwa na ule jamaa anaitwa Aleko. Sasa kijana ndiye huyo, ndiye nataka atupe story. Bro, karibu sana, tuambie.
Sawa. So venye tu DJ amewambia, hii story yote msione kama labda nienda anaweza kuwa alikuwa alifanya hii kitu. Mimi niko sure, najua vizuri hii story ni Aleko ndiye alifanya. Tulikuwa na yeye na tulipeleka Jonhcena mbali sana, lakini so far mimi sijui mahali penye yako, lakini ni huko side za Busia Uganda huko kivuka ukienda. Huko ndo tulimpeleka tukamweka, lakini saa kabla ijulikane vizuri ni wapi anafichwa, mimi nikaficha information. So sikuwa, but mtu anajua vizuri hii story ni Aleko.
Sawa, okay, si nilikwambia tu. Muulize maswali, unaweza muuliza swali gani?
Sasa nikuulize, umekuwa na beef na Jonhcena?
Hatuna beef na Jonhcena, ni vile tu unajua Aleko ni best yangu sana. Na sasa unajua best yako akwambia umsaidie kufanya kitu, si unajua huwezi kataa.
Na alikuwa alikupromise nini ndiposa ukaamua kuteka Jonhcena nyara?
Unajua Aleko ni mtu ana mali mingi sana. Sasa kuna vitu zake mingi mingi, sasa unajua anakuambia tu bana nitakuchezea vizuri, alafu unajua sasa mimi pia nika play tu, but siku play part kubwa sana, lakini alinishawishi tu.
Sawa, na unaona nilikuwa tu Aleko alikuwa anajifanya tu hapa hivi ni mjamaa mtura. Na nasikia tu ni mtu ako na pesa. Unaweza muulize swali lingine.
Huyu Aleko venye anakaa hivi akiomba nini msaada nini mbele ya kamera anakuanga na pesa?
Unajua si lazima ati mtu labda akue ati labda hana pesa ndio aseme labda asaidiwe. Unajua hata saizi mimi naweza sema tu nataka nipatiwe kitu kidogo, na najua vizuri niko na plan zangu zingine, labda tu alikuwa na mradi, labda alikuwa anataka kupiga ndio akaamua labda tu aongeze ile support, aongeze ndio afanye kitu anataka kufanya, but anapiganga deals sometimes sana, deal kubwa kubwa.
Okay, swali lingine naweza kuuliza, uko na okay, nasikia hata watu marafiki yako wananiambia sijui ameingia Illuminati. Unaweza kuwa na hiyo story kweli? Wewe uko sure ameingia Illuminati?
Hiyo story ya kuingia Illuminati.
Story ya kuingia Illuminati. Nafikiri labda tu unajua watu wanaweza kuwa na mafikirio mingi kuhusu mtu, wakiona labda mtu amebadilika, amefanya nini, lakini huwezi ukaconfirm kwa mara moja ukasema labda ati ameingia.
Na
Lakini wewe ni mshikaji wake wa karibu sana, wewe unakosa kujua kweli?
Yeah, mi tuko naye karibu sana, na ndio sababu nasema mara mingi unapata ni tu mambo ya watu. Kwa sababu mimi mwenyewe sijaona vizuri kama labda ameingia ama hajaingia.
okay, na nikuulize. Okay, wakati mlienda kuteka Jonhcena, alikwambia anamteka kwa nini? Anataka kumuuza ama anataka kufanyia nini?
Sababu ya kumteka nyara ilikuwa?
Hapana, Aleko tu aliniambia, yeye anataka, yani ako na mission. Kwanza mara ya kwanza aliniambia ako na mission anataka kupiga. Lakini ile mission iweze kuwa successful, lazima apate mtu mwanza kumshika mkono, aweze kumsaidia fiti sana. So unapata sasa, unajua sikutaka kumchimba zaidi juu ni mtu amekuja ameniambia ako na issue na msee. So mimi nikasema okay, sawa, acha nitakusaidia. Lakini wakati tulifika tukaona ni kuteka mtu nyara, nikasusia kidogo, lakini juu ni mtu tumezoeana sana, nikasema tu sawa, acha nimsaidie. Lakini hakunipatia exact thing. Aliniambia tukimaliza hiyo mission yote aweze kumanage kupeleka Jonhcena mahali anataka kumpeleka mbali sana, aweze kuchukua kitu anataka kuchukua, ndio sasa atakuja nipatie venye story yote iko.
Okay.
Na sasa nikuulize, Aleko ni mshikaji wako wa karibu sana. Hii happen ameona hii video, utakuwa na lipi la kumwambia?
Nafikiri itakuwa ngumu sana, najua tunaweza hata kosana, lakini tutajaribu tuone kama tutaongea. Unajua saa zingine inafika mahali inabidi muongee ukweli, sababu unajua unaweza danganya pia useme wewe hujui, lakini ukweli ni kwamba anajua. So hata akiona akinitafuta, tumekaa naye kwa muda mrefu, miaka mingi, so tutajua vile tutafanya. Kama tutaelewana sawa, lakini labda itawasaidia. Unajua nimeona kuna shida, ndio nikaona tu niwaambie venye hii mambo iko juu. Huyu jamaa amekuwa anaumia sana, na ukweli mimi najua.
Okay, na
Na sasa unaweza kuwa na information yoyote Jonhcena mahali aliko saizi?
Jonhcena nafikiri baada ya kumshika huko mahali tulimshika, tukamzungusha zungusha, mkiangalia tu Gotha City vizuri, mtafute vizuri sana, mtampata.
Hii Gota City moja yenye nasikianga.
Hiyo tu moja.
Sasa amefungiwa kwenye chumba ama ako aje?
Sasa hapo sijui wakati alirudishwa, juu najua alinipatia communication. Akaniambia anataka huku mahali tulimweka nimtoe. Kwanza alikuja akaniambia ana hofu labda naweza nikakuja nikasema. So hata kuna uwezekano mkubwa leo akiona hii video hata shtuka sana juu alikuwa tayari amenishuku, naweza nikakuja kumsema labda juu unajua vitu kwanza aliniahidi, aliniambia atanipatia tukimaliza shughuli yote.
Na huyu Aleko ni wewe tu ndio mshikaji wake wa karibu ama pia kuna watu wengine? Sababu na nani alimsafirisha Jonhcena kutoka kule Busia boda akamleta Gota City?
Yeah, Yaani mlikuwa tu wawili ama mlikuwa watu wengi?
Ama mko group?
Hapana, kuna wengine.
Mlikuwa bogi.
Unajua haiwezi kuwa watu wawili wanaweza fanya shughuli kama, alafu unajua hatuwezi tu kuja pekee yetu tukamshika na tukampeleka. So kuna pia watu wengine. So mkiweza tu kupata yani hii story vizuri, tafuteni huyo jamaa wetu mwingine.
Sasa huyo jamaa mwingine mwenye unasema, tafadhali tunakuomba utuelekeze kwake.
Yeah, tunakulipa by the way.
Yeah.
Utuelekeze kwake.
Chochote unataka tunaweza kupea.
Any amount yenye utataka. Uhai wa mtu ni important sana. Sisi tunataka Jonhcena
Yeah.
Sawa.
kabisa.
Na nawaelewa na nitajaribu. Nitawa direct tu, nitawaambia venye mnaweza pata ule jamaa mwingine.
Please, please.
Alafu mnaweza mkamuuliza, sababu wakati sasa wenye walifika huko Gotha, sasa mimi nikasema sawa tu utaniambia tu venye utaendelea. So akasema wacha waende tu wamshughulikie. Nakumbuka nikimwambia tu wewe tu mshughulikie, lakini ujue venye utafanya, bora usiniache. Lakini sasa kulingana na mambo inaenda ni kama unajua hata tunafanya nyingine niongee ni nimeona unateseka, alafu mambo inasemekana ni wewe ndio umemficha na jamaa hajanifanyia venye tulikuwa tumepanga. Sasa ndio nikaamua tu niseme. So but mkitafuta ule jamaa mwingine of which nitawa guide tu, nitawaambia venye anaweza patikana, hata naweza pea namba yake, mtampigia, ataweza kuwapatia information.
Sasa wewe kitu tunakuomba utuelekeze tafadhali, na hatutaki kuingiza polisi kwa hii story. Tukutumie wewe tupate Jonhcena.
Sawa, lakini si najua polisi itakuwa njia nyingine, mtakuwa mpita njia kubwa, lakini venye
Kuingiza polisi, unajua mkono wa serikali?
Okay, yeah.
tu mmesema.
Sawa, okay. Nimeshukuru bro kwa hiyo story yako na baadaye tutasaidiana na huyu anaitwa Waridi.
Yeah. Yeah. Oh, already.
Alikuwa rafiki mmoja mtu mkubwa sana wa karibu wa Jonhcena, na ndiposa unasikia ako na machungu hiyo design.
Yeah. Yeah, namuona.
Na sasa tunataka tufanye nini? Tupate Jonhcena ili hii story iishe tu hivyo. Na tutasaidiana, hata wewe chochote unataka, hata kama ni gari
Sawa, haina shida, mtampata. Yeah.
Tutakupa.
tutakupa.
Sawa, haina shida, tutaongea mingi, tutapanga baada ya hapa hivi, tutakaa chini tuangalie, niwapatie direction mahali unaweza pata huyu jamaa ni nini, alafu pia nyinyi mtacheza kama nyinyi venye juu najua nimewasaidia.
Sawa sawa sawa.
Sawa. Nashukuru sana kwa muda wako.
Yeah.
Okay, sawa sawa.
Okay, wazito, habari ndio hiyo. Huyu ndiye mmoja wenye waliteka Jonhcena wakiwa na Aleko, na tutaendelea kumchunguza na tunampromise Jonhcena atapatikana. Sawa, msisahau kusubscribe ili mpate habari venye inavyochipuka.
Ya manze, maombi yenu, maombi, maombi, maombi.
Unaweza waambia aje na wewe?
Mimi naweza waambia watu weke kwa maombi sana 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 tukiendeleza hii story. Na pia Jonhcena umweke kwa maombi sana sana. Tuna imani tutampata.
Sawa sawa, asante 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 asante. Bro, tumeshukuru bwana. Tuko pamoja, nani tuko pamoja. Mimi napenda kusalimia watu sana. Tuko pamoja, poa poa pamoja.
Sawa sawa, haina noma. Sawa.
Okay. Bye.